Alipofariki maisha yetu yalibadilika sana. Vile vitu nilivyokuwa navipata kwa baba nikawa navikosa. Nikawaza, nikamwambia Mungu, wewe ni baba wa yatima na umesema katika Mathayo 6 mstari wa 8b, unajua ninayohitaji kabla sijakuomba. Ninaamini, ninaomba leo niuone utukufu wako. Basi nikachukua simu ya mama nikawa natuma mahubiri yangu TikTok. Ghafla ikaingia message inbox TikTok ikisema, Vidunda ujambo, naomba unitumie namba zako za simu ili nikupe pole ya msiba wa baba. Kabla sijatuma nikalia kwanza. Baadaye nikatuma namba zangu za simu, akanitumia pesa ya kutosha. Lakini nilipokuja kuangalia jina la aliyetuma nikaona ni Dickson Cornel Kabigumila, askofu wa ABC Global. Nikamshukuru Mungu kwa ukubwa sana kwa ajili ya mtumishi wake. Nikajisemea moyoni, hata kwa kuwaza tu Mungu amenisikia. Kwa hiyo watu wa Mungu, katika kila jambo tunalopitia tusimwazie Mungu vibaya, maana yeye Mungu ndiye aliyetuweka mahali hapo. Anajua nini kinachofuata baada ya sisi kuwa mahali hapo. Amina kubwa watu wa Mungu. Mungu ndiye anayeshikilia kesho zetu, watu wa Mungu. Kesho zetu sisi zipo mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anajua nini kinaenda kututokea sisi mbeleni. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusimwazie Mungu vibaya. Katika jambo lolote inatupasa kumshukuru Mungu. Amina kubwa watu wa Mungu.